Tulisaini mkataba Jumamosi, nilikuwa nimetumiwa Thursday lakini haikufunguka katika kompyuta yangu na nikafungua on Friday, nikasaini Jumamosi, nikatuma.
Ukatuma. Sasa swali langu ni je, wewe ulifanya uchunguzi wako ukapitia ule mkataba ukakuridhisha kwamba huna mushkil kama alivyosema Shimanyula, sema tunachukua pesa tu, hamwendi kuangalia mkataba na kusoma vizuri?
Yes. Mimi nilipitia mkataba uko sawa, nilipitia vizuri kabisa ndio nikasaini, singe sign kama sijaipitia.
Haya, umekuridhisha mkataba ule wewe mwenyewe?
Uko sawa, ujue timu za Kenya tumekuwa tukitafuta sponsor sana bana. Sasa hii imeleta nafuu kidogo katika timu yangu.
Ni kama mfano unakaa na njaa siku tatu alafu ule mlo unaokuja mbele wewe hutataka kutambua bwana, unaubugia tu. Sasa hebu niambie bwana, kwa sababu hapa napo tena kuna kizungumkuti. Hivi nyinyi Nzoia mlikuwa mko mkiani kule na katikati ya ligi mlikuwa mshasemekana kwamba eti ndio hivyo maokova wale mlotoa changamoto ikawa ni kama mmeshuka daraja. Pana mumekubali hilo ama namna gani?
Aliyoshuka daraja, timu zilikuwa 18 katika ligi. Sony wakajiondoa, zikabaki 17. Vile ligi iliisha ni walisema wametoa Chemelil, so Stars wanacheza na Vihiga playoffs, lakini sisi tulikuwa namba 15, so tuko ligi, hatujashushwa.
Oh, Nzoia, kumradhi, Nzoia, no, Sony wale ndo wamekwenda. Sasa hebu tuzungumzie wewe kuwa mwenyekiti wa Nzoia Sugar, na tumeona kwamba msimu uliopita tulihangaika sana, nyinyi ikiwa mmoja vilabu vile ambavyo mmehangaika, wadhamini wamejiondoa. Hebu niambie mwelekeo wenu tunapokwenda katika msimu ujao.
Okay, msimu uliopita kweli tulikuwa na shida nyingi sana. Unajua kampuni ilikuwa haifanyi kazi na tena ligi haikuwa na sponsor, kwa hivyo tulikuwa tunapitia katika hali ngumu, hatukuwa na transport, lakini tulijikakamua tukamaliza namba 15. Lakini mwaka huu nashukuru Mungu, Nika amefanya bidii sana, ameweza kuleta sponsor. Najua huyu anapoingia tutacheza and then yetu ilikuwa katika ugumu, ile tulipo managing mpya kuifufua kampuni, tunaendelea vizuri. Hivyo najua timu inacheza mwaka huu vizuri, na ombi langu ni kwamba najua tunatafuta sponsor hivi karibuni. Mungu akifungua njia atakuwa na sponsor wa kusaidiana na kampuni pamoja na endelea vizuri.
Naam, haya, sawa sawa. Na je, unaona kwamba mkataba huu wa bilioni 1.2 ambao kila klabu itapata shilingi milioni 8 itakuwa ndio tiba ya maradhi ya ukosefu wa fedha kwa msimu ujao? Wewe mwenyewe kibinafsi mkipewa ile milioni 8, unaona wachezaji swala la mshahara mtakuwa mshatatua ama itabidi tena mtafute fedha zingine za kando?
Itabidi tutafute fedha zingine za kando, kwa sababu ukipiga hesabu hiyo milioni 8 ukidivide by 12 month ni karibu 655,000 per month. Na hiyo huwezi wachezaji mshahara, huwezi kutumia kwa usafiri, huwezi kwenda camp nayo. Naona ni fedha mzuri imeingia kweli, lakini itabidi tutafute kwa sababu ukiangalia budget yetu team 135 million per season. Kwa hivyo milioni 8 itabidi tutafute zile zingine tukaweze kujaza ndio tukafikie our maximum ya kutumia kwa ligi.
Naam, na kuna uongozi, rabsha hizi zimezuka hapa na pale. Kwa hivi sasa uchaguzi haujafanyika na tumeona wewe umejionea mwenyewe hapa Shimanyula akizungumza na Twaha Mbara kule Mombasa, nataka kufanya uchaguzi. Hebu nipatie maoni yako kuhusiana na mzozo huu ambayo umetukoroga kweli kweli.
Okay, mimi kwanza nashangaa sijui siasa gani huko katika mpira wa Kenya. Mpira wa Kenya wana siasa nyingi sana, ndio inaturudisha nyuma kabisa. Watu wangengoja tufike wakati wa uchaguzi, mtu anakuja mbele analeta sera zake, tunaona gani ni nzuri, nampa kura, anaendelea. Lakini sisi hata mtu yule atachaguliwa after this election, pia akienda kwa ofisi utapata wale hawako ndani wanampiga vita. Watu waje nikwambie ndugu yangu, mtu akiwa katika uongozi mpe support hiyo wakati, kwa sababu ni wakati wake. Nika anapokuwa katika uongozi wa FKF, huo mpira sio Ukambani, ni mpira wa Kenya nzima. So naomba yule mtu anakuwa katika hiyo kiti, kila mtu ampe support, provided that person anakuwa transparency na kufanya kazi yake, accountability inakuwa ni sawa. Support yetu ligi, lakini Kenya ile siasa ya mpira afu inafanya mpira wetu vizuri.
Kuna swala hapa limeangaziwa pia kwamba baadhi ya vilabu vinakuwa vinahongwa na uongozi ili ndio kushawishiwa katika kukubaliana na yale matakwa ambayo yapo. Naomba pia kama nitafurahi kama utatoa maoni yako kuhusiana na hili.
Okay, mimi mambo ya kuonga sijajua. Unajua ni vizuri mtu alete evidence, na hiyo ni kitu mbaya sana. Kama tuko na kuonga mpira wa Kenya, tunaelekea mahali pabaya.
Mimi kitu cha kwanza sitakubaliana na mtu kunihonga ndio nimpigie kura. Mtu akae na sera zake, tuone namna gani ndio tupige kura. Unajua mambo ya kuhonga ni allegation mbaya sana. Mimi naomba kama mtu yuko na ushahidi akaweze kutoa. Na unakumbuka kitu kama hii iliweza kuathiri mpira wetu wa Kenya. Unakumbuka mambo ya betting, hata wachezaji wengine wakakuwa involved kwa hiyo kutoka vilabu kadhaa, unaona hata kitu mbaya sana.
Ndio.
Kwa hivyo naomba vitu kama hizo zikaweze kuwa katika mpira wetu wa Kenya. Allegations za bribing na betting, wachezaji kucheza, imetuumiza sana katika mpira wetu wa Kenya na inaonyesha picture mbaya sana katika football ya Kenya.
Twende zetu sasa hivi kwa klabu yako ya Nzoia. Umechukua klabu hii, wewe ni mwenyekiti wa klabu hii, lakini kwa kweli mna kazi kubwa sana na kazi ambayo inakukabili si kazi rahisi baba. Hebu niambie, kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wametaka kuondoka baada ya COVID-19 kutetemesha watu, mdhamini akaondoka. Ilikuwaje hali yenu huko kambi, watu wamehepa?
Kwa wachezaji saizi just mchezaji, lakini Nzoia ni kama team. Maliza msimu tunapoteza wachezaji karibu watatu, wanne, watano kutoka 20 tumepoteza 30 40 players kuname. Ukiona timu na Gor na mpaka ile timu juu yetu namba 4, kila timu iko na mchezaji.
Naam, ni Evans Kadenge huyu, yeye ni mwenyekiti wa klabu ya Nzoia Sugar ambayo ipo katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, na anasema kwamba wamesha saini mkataba ule wa 500,000, unasubiri sasa fedha ziwekwe ili waanze maandalizi ya timu yao, kwa sababu wameyumba kweli nao pia katika majanga na makosi haya ya COVID-19 pamoja na wadhamini kujiondoa. Raha iliyoje! Majibu yote maswali yako.